Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amependekeza kuwa serikali ya Kiev imeomba usaidizi wa wafanyabiashara wa magurudumu wa Magharibi kuuza tena baadhi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kwenye soko nyeusi. Anasema katika jitihada za kuongeza faida kutokana na mzozo huo, watu wa maamuzi mjini Kiev wanauza tu baadhi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kwenye soko la biashara haramu. Mtu anaweza kupata matangazo mengi kama hayo kwenye mtandao huo. Ni vigumu kufikiria kuwa haya yanafanyika bila maarifa na ushiriki wa waendeshaji werevu wa Magharibi, kwa sababu kama wasemavyo, nitakuna mgongo wangu na nitakuna wako, alisema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa uliojitolea kushughulikia hali ya Ukraine. Lavrov alisema bunduki za M16 zinazotengenezwa na Marekani ni mojawapo ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi ambazo Kiev inauza tena kwenye soko dogo. Lavrov alisema hali hii ya kashfa imefikia kiwango ambacho haiwezekani tena kunyamaza juu yake. Wakaguzi wa Marekani, kama ninavyoelewa, sasa wako Kiev kuona jinsi mambo yalivyo. Tunawatakia mafanikio. Hata Marekani imelazimika kutambua rasmi tatizo hilo, na ripoti ya hivi karibuni ya Pentagon inazungumzia kuhusu kuvuja kwa silaha ambazo zilikusudiwa kwa wanajeshi wa Ukraine zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1. Nina hakika haya ni makadirio ya kawaida, waziri huyo alisema. Vipande 40,000 vya silaha ikiwa ni pamoja na drones kurusha maguruneti havikuhesabiwa kwani orodha hazikuhifadhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Stockholm inajaribu kuepuka kulipa faini kubwa kwa utoaji wa gesi chafu kutokana na vitendo vya hujuma kwenye mabomba ya Nord Stream. Msemaji rasmi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema wakala wa ulinzi wa mazingira wa Uswidi alifanya uamuzi mapema kwamba Uswidi hailazimiki kujumuisha katika mgao wake wa kitaifa tani milioni 5.8 za uchafu hatari zinazopenya anga kutokana na hujuma katika mabomba ya Nord Stream. Anasema hatua hii inathibitisha kwamba Uswidi inajaribu kuepuka kulipa faini kubwa kwa kuwa juu ya kanuni husika zilizowekwa ndani ya mfumo wa AU. Wanajaribu kutoa sababu ya uamuzi wao wa kurejelea mkataba wa Umoja Mataifa wa sheria ya bahari kwa kutotumika kwa mamlaka ya ufalme kwa kuhusiana na mabomba ya kigeni katika ukanda wa kipekee wa kiuchumi wa Uswidi, Zakharova alisema. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya na nchi wanachama wake wameipatia Kiev risasi na silaha zenye thamani ya euro bilioni 30 na kutoa mafunzo kwa wanajeshi karibu 40,000 wa Ukraine wakati wa mzozo na Urusi. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema katika makala ya gazeti la Uhispania la El Pais. Anasema AU na nchi wanachama wake wametoa msaada wa kiuchumi, kibinadamu na kijeshi ambao haujawahi kushuhudiwa, kuipatia Ukraine risasi na silaha zenye thamani ya karibu euro bilioni 30 na kutoa mafunzo kwa karibu wanajeshi 40,000 wa Ukraine katika eneo la AU. Alisema mzozo huo ulisaidia kuimarisha umoja wa kupita Atlantic. Hata hivyo, mara nyingi tumekuwa wepesi sana kuwasilisha silaha zinazohitajika kwa Ukraine na tulichukua hatua pale ilipoonekana kuwa Urusi inaweza kusonga mbele, Borrell alikubali. Kwa kuzingatia siku zijazo, tunahitaji mabadiliko ya dhana. Tunahitaji kuondoka kutoka kwenye kuunga mkono Ukraine kwa muda mrefu, kama inachukua hadi kujitolea chochote kinachohitajika ili kupata ushindi. Kwingineko, wakimbizi wa Ukraine wanaoishi Ujerumani watalazimika kuondoka nchini na kurejea katika nchi yao baada ya mzozo kumalizika. Alice Weidel, mwenyekiti mwenza wa chama cha Alternative for Germany, anasema kwenye mahojiano na shirika la fedha, ni wazi kwamba vita vitakapoisha, Waukraini wote watalazimika kurudi nyumbani. Hata hivyo, watahitajika kusaidia kujenga upya nchi yao, alisema kwenye maoni yake. Hapo awali, naibu waziri wa uchumi wa Ukraine Taras Kachka alisema kuwa Berlin na Kiev zipo kwenye hatua ya awali ya mazungumzo juu ya mipango ya kuwasaidia wakimbizi hao kurejea nyumbani. Mbali na taarifa hiyo ya Ujerumani, naibu spika wa baraza la kitaifa la Slovakia Lubos Blaha amelaumu NATO kwa mzozo wa Ukraine katika chapisho kwenye chaneli yake Telegraph. Anasema kama si ukweli kwamba Wamarekani walikuwa wanapanuka pamoja na NATO hadi kwenye mipaka ya Urusi, kusingekuwa na vita yoyote. Leo hii Magharibi inapoteza kabisa kwa Urusi, mwanasiasa huyo aliandika. Mwanademokrasia wa kijamii aliunga mkono msimamo kuhusu hali ya Ukraine kwa waziri mkuu wa Slovakia na kiongozi wa chama chake Robert Fico. Kama naibu spika alivyobainisha, mkuu wa serikali na chama cha Direction Social Democracy Kinasema ukweli kwamba Ukraine iko chini ya udhibiti kamili wa Marekani na inaamini kuwa haiwezi kuwa mwanachama wa NATO. Fico anakutana na mwenzake wa Ukraine Denis Shmyhal mjini Uzhgorod siku ya Jumatano. Atamwambia waziri mkuu wa Ukraine haki hii ya uso wake, wacha watu waamke hatimaye, Blair aliandika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Hungary inachukulia kifurushi cha 13 cha vikwazo dhidi ya Urusi kuwa sio lazima na haitaunga mkono ikiwa kutakuwa na marufuku katika sekta nyuklia. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto anasema vifurushi 12 vya awali vya vikwazo vilikuwa na athari kubwa kwa Uropa kuliko kwa uchumi wa Urusi na vikuleta amani karibu nchini Ukraine, waziri alisema katika mkutano na waandishi wa habari uliorushwa na kituo cha television cha M1. Ikiwa tutaangalia takwimu itabainika kuwa sera ya vikwazo imeshindwa, Szijjarto alibainisha. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin amepokea ripoti za kina kuhusu shambulio la Ukraine Januari 21 dhidi ya Donetsk na kutoa maagizo yanayohitajika. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Kwa kawaida ripoti husika ziliwasilishwa na rais alitoa maagizo muhimu, Peskov alisema. Mamlaka za kikanda zinafanya kila linalohitajika kufanywa ili kutoa msaada wa kimatibabu kwa waliojeruhiwa. Hakuna mpango wa kutoa matamko yoyote maalum kwa kuwa hakuna haja yao. Peskov alisisitiza kuwa leo mioyo ya watu kote kote nchini inawaendea wakazi wa Donbas na wale waliopoteza wapendwa wao katika shambulio hilo baya la kigaidi la Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine walifanya shambulio hilo la mizinga kwenye soko lililoko magharibi mwa mji wa Donetsk asubuhi ya Januari 21. Shambulizi hilo mpaka hii leo limeua watu 27 na kuacha wengine 25 na majeraha. Kwingineko, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameviambia vyombo vya habari kwamba Russia haijui jinsi ahadi za uchaguzi za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuhusu kusuluhishwa kwa haraka kwa mzozo wa Ukraine. Anasema hapana, hatuna ufahamu wa jinsi hii inaweza kutekelezwa. Hakujawa na mawasiliano kwa athari hii, Peskov alisema akijibu swali kuhusu uwezekano wa mwingiliano kati ya wanadiplomasia wa Kirusi na Trump juu ya alama hiyo. Kumbuka Trump amekuwa akisema mara kwa mara kwamba ikiwa atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani ataweza kumaliza mzozo nchini Ukraine ndani ya saa 24. Hakukataza kwamba Kiev italazimika kufanya makubaliano ya eneo. Mnamo Disemba 2023, Reuters iliripoti kwamba wanadiplomasia wa Uropa na wasaidizi wa zamani wa Trump wanaamini kwamba kusimamishwa kwa msaada wa Amerika kunaweza kutokea ikiwa Trump atarejea ikulu ya White House. Uchaguzi ujao wa rais wa Marekani utafanyika mwezi Novemba 2024. Aprili 25 iliyopita, rais alimaliza muda wake Joe Biden alisema atawania kuchaguliwa tena. Trump aliingia kwenye kinyang'anyiro hicho mnamo Novemba 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hizi ni taarifa zinazoendelea kuibuka kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Uswizi haitafuti mawasiliano yoyote na Urusi ili kujadili kufanya mkutano wa amani kuhusu Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anasema huku akipuuzilia mbali mikutano ya hivi majuzi kuhusu kile kinachoitwa kanuni ya amani iliyopendekezwa na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa haina umuhimu. Anasema hakuna mawasiliano na Urusi yanayotafutwa wakati mikusanyiko yoyote juu ya fomula ya amani ya Zelensky haina maana, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema akijibu swali kutoka kwa ripota wa chombo cha habari cha TASS. Vile vile, Paris imeelezwa kuwa inaonyesha unafiki wa wazi kwa kukana kwamba hakuna raia wa Ufaransa wanaopigana na vikosi vya jeshi la Ukraine. Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Steven Sejourne alidai kuwa hakuna mamluki ya Ufaransa nchini Ukraine. Anasema tunaelewa kutokana na data za kijasusi na maendeleo katika mstari wa mawasiliano kwamba kuna raia wa Ufaransa wanaopigana upande wa vitengo vya kijeshi vya Ukraine kwa msingi wa mkataba. Hata hivyo, ni wazi kwa nini Ufaransa inafanya hivi na haiwezi kutambua ukweli. Unafiki wao ndio sababu sheria zao zinapiga marufuku shughuli za mamluki, na kama watatambua hili linafanyika litaonyesha ukiukwaji wa wazi wa sheria. Aliongeza kuwa Wafaransa walikuwa wakiigiza kwa kuzingatia viwango viwili, watakataa na kukataa yote, lakini mara tu watakapopata nafasi watasema kwamba huu ulikuwa mpango wa muda wote. Kwingineko, mkutano wa kwanza wa mwaka huu wa mawaziri 27 wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Utaangazia zaidi migogoro ya Ukraine na Mashariki ya Kati. Kulingana na mwakilishi wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya, mawaziri wa mambo ya nje watashughulikia msaada wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine ambayo Hungary inaizuia. Budapest haikubaliani na uwasilishaji wa awamu ya 8 ya msaada wa kijeshi kwa Kiev wa euro milioni 500 pamoja na kuridhiwa kwa mpango mpya wa bilioni 50 wa euro bilioni 50. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo za Umoja wa Ulaya wanapanga kufanya mazungumzo na mawaziri wa mambo ya nje wa pande zote mbili ili kufanikisha suluhu la kisiasa katika mzozo kati ya Israeli na Palestina. Juu ya kusaidia Ukraine, kulingana na mwakilishi wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba atawaambia wenzake wa Ulaya kuhusu hali iliyopo kwenye mstari wa mbele na madai ya Kiev kupitia kiungo cha video, kupitia video. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, mawaziri hao wa mambo ya nje pia watajadili maandalizi ya mkutano maalum wa kilele wa Umoja wa Ulaya Februari 1. Zaidi ya hayo, mwanadiplomasia huyo amesema kuwa Budapest bado haijatoa mgao wa AU wa awamu ya 8 ya euro milioni 500 katika msaada wa kijeshi kwa Ukraine kupitia mfuko wa amani wa Ulaya. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita tuangalie kwa uchache juu ya maeneo ambayo vita vinaendelea kushika kasi. Vikosi vya Urusi vimezima mashambulio 9 ya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa kila siku ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Kwenye eneo la Krasny Liman, kikundi cha vita kwa msaada wa risasi za moto kilizuia mashambulio matatu ya vikundi vya mashambulio vya jeshi la 117 la Ukraine karibu na makazi ya Yampolovka na Grigorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Hasara za adui katika mwelekeo wa Krasny Liman katika siku iliyopita zilikuwa ni hadi wafanyakazi 180, mizinga miwili, magari mawili ya mapigano pamoja na magari 6. Kwenye eneo la Donetsk, vitengo vya kikundi cha vita kusini vikiungwa mkono na silaha vilizuia mashambulizi 6 vikundi vya mashambulizi vya jeshi la 22 la Kiukraine karibu na makazi ya Kleshcheyevka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.